Ebana, usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni siku special sana kwa dunia nzima, kwani ilikuwa ni siku ambayo tuzo za BET zilikuwa zinatolewa nchini Marekani, ambapo msanii wetu kutoka Bongo Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, alikuwa pia ni mshiriki miongoni mwa washiriki 8 katika kipengele cha Best International Act, ambapo msanii Burna Boy kutoka taifa la Nigeria ameibuka kidedea kwa kushinda mara tatu mfululizo, ambapo tulishuhudia mwaka 2019 akishinda tuzo hiyo katika kipengele hicho, lakini pia mwaka 2020, pia mwaka huu ameshinda kipengele hicho hicho cha Best International Act. Kwa Tanzania hapa tuna historia kubwa ambapo tulimshuhudia msanii Rayvanny kutoka WCB mwaka 2017 akishinda kipengele cha Best New International Act tuzo za BET. Kwa hiyo Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao kutoka Afrika waliowahi kushinda tuzo hiyo ya BET, lakini katika kipengele cha Best New International Act, ambapo kwa East Africa ni Rayvanny pekee tu ndo ana historia hiyo ya kushinda tuzo ya BET. Kumekuwa na hoja tofauti zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba kwa nini Diamond ameshindwa katika kupambana au kuleta tuzo hiyo nyumbani ya BET katika kipengele hicho cha Best International Act. Kumekuwa na hoja tofauti tofauti, lakini kutokana na watu kusema kwamba Diamond ni mtu mkubwa katika social media, social network yani. Nazungumzia hivyo. Nimejaribu kufuatilia kwa umakini katika mitandao ya kijamii karibia minne hivi. Nazungumzia Instagram, YouTube, Facebook pamoja na Twitter. Nikijaribu kuangalia kucompare kati ya Diamond na Burna Boy, umaarufu wao katika mitandao ya kijamii na pia followers wao pamoja na subscriber. Nazungumzia katika upande wa YouTube. Nimejaribu kufuatilia, hebu tuangalie kwa umakini alafu tuone jinsi gani Diamond alipofeli. Tukiangalia katika mtandao wa Instagram, tukienda katika akaunti ya Burna Boy, Burna Boy ana jumla ya followers milioni 7, lakini tukienda katika upande wa Diamond Platnumz ana followers milioni 12,500,000. Na tukitoka hapo tukienda katika akaunti ya YouTube ya msanii Burna Boy, ana subscriber zaidi ya milioni 1,900,000, wakati Diamond Platnumz akiwa na subscriber milioni 5 na zaidi hivi. Lakini tukienda katika upande wa Facebook katika page zao, Burna Boy amekuwa na watu milioni 5,400,000 followers yanazungumzia, lakini msanii Diamond kutoka hapa Tanzania akiwa na followers milioni 6,500,000. Katika upande wa Twitter bana, imekuwa tofauti kidogo kwa Burna Boy kwa sababu upande wa Instagram, YouTube pamoja na Facebook Diamond ameonekana kuongoza katika subscriber pamoja na followers, lakini kwenye upande wa Twitter kidogo hapa imekuwa tofauti, kwani Burna Boy amekuwa na followers wengi sana. Twitter Burna Boy ana followers milioni 5,400,000, lakini Diamond akiwa na followers milioni 1. So unaweza ukaona jinsi gani Diamond alivyo mkubwa katika mitandao ya kijamii, lakini hapa nazungumzia kuwa na watu wengi, yani na mafans wengi katika mitandao ya kijamii, lakini Twitter Burna Boy ana followers wengi sana. Lakini issue ni kwamba katika historia ya utoaji wa tuzo hizi za BET, hawa watu hawaangalii kuwa una watu kiasi gani katika mapeji yako, yani Instagram, Facebook, Twitter na hata akaunti yako ya YouTube. Hapa huwa wanaangalia historia moja. Huyu mtu anafanya nini katika jamii yake? Huyu mtu amefanya jambo gani kubwa katika jamii yake? Tukikompea issue ya Diamond pamoja na Burna Boy. Burna Boy amekuwa ni msanii ambaye ameshinda mfululizo mara tatu katika kipengele hiki. Hapa nazungumzia mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka 2021.
Hii ni kwa nini? Kwa sababu Burna Boy amekuwa na ukaribu sana katika jamii yake. Yaani Burna Boy amekuwa akiongozana na wananchi wake endapo taifa lake la Nigeria likiingia katika misukosuko, viongozi hivi na hivi, Burna Boy amekuwa akiwaunga mkono wananchi na kutaka haki itendeke. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz imekuwa ni tofauti kidogo. Mimi naona labda Diamond kwa kufanya hivyo inatakiwa ajirekebishe ili aweze kuendana na hizi tuzo. Hizi tuzo bana hazipigiwi kula, cha kwanza. Hizi tuzo hazipigiwi kula na mtu yoyote. Ndio maana imekuwa ngumu sana watu kutaka kupiga kula. Wanaomba kwamba jamani tupe link ili tumpigie Diamond kula, lakini imekuwa ikishindikana kutokana kwamba hizi tuzo zina utaratibu wake jinsi gani ya kumpata mshindi. Wenyewe hawa watu ndio huangalia jinsi ya kumpata mshindi wao ametimiza vigezo vyao. Issue ya kwanza, nyie fans wa msanii husika mtatakiwa kucomment katika posti zake yeye mwenyewe, lakini pia katika BET posti wanazoposti unatakiwa uposti jina la msanii wako, yani zile hashtag pekee, lakini wenyewe wataangalia nani anafaa kuwa mshindi. Kwa hiyo jana, ani usiku wa kuamkia leo, Burna Boy ameibuka kuwa mshindi mara tatu mfululizo akimshinda Diamond, Wizkid na wengineo katika kipengele cha Best International Act. Labda tuangalie, kuna fitna kwamba Diamond huenda amefanyiwa fitna na watu husika katika mitandao ya kijamii ili haondolewe. Kulikuwa kuna petition ilikuwa ikitembea awali hapo ikisema kwamba Diamond haondolewe katika kipengele hiki kutokana na sababu fulani fulani za kisiasa, kwamba Diamond hahusiki kukemea maovu yanayofanywa katika nchi yake tofauti na Burna Boy. Na Watanzania baadhi walikuwa wakimpinga sana Diamond, lakini Diamond alikuwa mpole sana kutokana na kwamba alishindwa afanye nini. Lakini kuna petition nyingine ikatokea kwamba Diamond asitolewe hadi kufikia hizi tuma kufika katika BET, wakatoa kwamba watazifuatilia. Kuna comment zilionekana kwamba hii ni kweli, watafuatilia na wataona ukweli, lakini mwisho wa siku BET ikatoa maelezo yake kwamba watu waendelee kucomment katika page ya Diamond ili aweze kuibuka mshindi. Issue iliyokuwa ikifanyika hapa ni kumshusha Diamond kutoka na watu wengi au baadhi kuona kwamba Diamond anafaa au hafai, kwa sababu katika maisha, ndugu yangu, kuna mawili: unaweza ukapendwa au usipendwe. Unaweza ukapendwa na watu wengi lakini ukachukiwa na watu wachache, heza kwa mabaya yako au kwa mazuri yako. Kiufupi Diamond ni binadamu. Binadamu siku zote sio malaika, anaweza akakosea. Tunaamini kwamba amekosea sehemu fulani, anatakiwa ajirekebishe, lakini pia kuna sehemu ambapo akipatia naye tumsifie na kumwelimisha. Kuhusu Diamond kukosa ituzo, ni sisi wa Tanzania na wa East Africa tumeferi, yani tumeumia roho yetu, japokuwa Diamond ni kweli alikuwa ana vitu fulani vya vifanyi ambavyo kiufupi vilikuwa vipendezi, kwa sababu issue ya baadhi ya watu kutekwa, Diamond kukaa kimya, kutotoa maonyo fulani hivi kama yeye msanii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, unatakiwa uoneshe nia kwamba unapenda fans wako au watu wale wote ambao wanapata matatizo. So mi naona sababu ambazo zilipelekea Diamond kufeli licha ya Diamond kuwa mkubwa katika mitandao ya kijamii ni kujiingiza na siasa na kutokemea maovu yanayotendeka kwenye jamii yake. Lakini pia ile petition ya kumuondoa katika kinyang'anyiro hicho iliongozwa na wanasiasa baadhi, pia wanaharakati ambao walikuwa wakimtuhumu Diamond kufanya vitu ambavyo wao hawalikuwa hawavipendi au pia wanaviona katika jamii sio vizuri. Pengine imesababisha yeye kutochaguliwa katika kipengele hiki. So Watanzania tujifunze jinsi gani tunaweza kushinda tuzo hizi kubwa ili kuipa sifa nchi yetu. So shout sana kwa Skendo TV kwa sababu ni Skendo ambayo inakuletea habari za uhakika Na ufasaha. So kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata video zetu pindi zinapopandishwa kila wakati. Asante.